Mapatano, makubaliano au wosia unaoambatana na ahadi. Ahadi, makubaliano yanayoambatana na ahadi, mapatano yanayoambatana na ahadi, wosia unaoambatana na ahadi au masharti. Ukitimiza hivi itatokea hivi, usipotimiza hivi utapatwa na lile. Hayo ni maagano. Amina. Lakini pia maagano yanaweza yakaambatana na kuchanja mwili, chanja chale, kulamba, kunywa damu au kujipaka. Lakini pia maagano yanaweza yakaambatana na sadaka, sadaka za fedha, sadaka za mavazi, sadaka za chakula, sadaka za damu, kachinja mnyama na kunywa damu au kula nyama. Maagano yanaitwa maagano, yaliambatana na moja ya vitu hivi au vitu viwili vitatu viliambatana: ahadi, masharti, sadaka, viapo, nadhiri, matamko. Mkatamkishwa matamko, yale ni maagano. Katamkishwa matamko, hawakuwahi kujifungua, yale ni maagano. Sawa sawa, yale ni maagano. Lazima urudi uchukue hatua ya kufanya nini? Ya kujifungua, maana hujayatimiza. Ni maagano. Sema amina. Maagano mengine yanaambatana na matendo fulani. Unakuta mzazi wa jinsia isiyo yako anataka kutamkisha maneno, lakini anataka mkono wako ushike kwenye sehemu zake za siri au kwenye mapaja, utamke huku umeshika maeneo hayo. Mwanangu, weka mkono huku, unawekewa mkono huku, anabana mkono, anaanza kukutamkisha. Hii ya leo ikoje? Hilo ni agano. Agano lina nguvu. Kunapokuwepo agano, ulimwengu wa roho unakuwa umepewa nguvu za kukuhudumia, za kutekeleza, za kufanya, za kukusaidia, za kukupigania. Ulimwengu wa roho unakuwa umepewa nguvu. Kwa nini una nguvu ya kufanya kwa nguvu? Unafanya kwa nguvu kwa sababu kuna agano. Kwa tunaposema maagano mabaya, mara nyingi ni maagano yenye matokeo mabaya. Maagano mabaya ni maagano yenye athari mbaya, matokeo mabaya, athari mbaya. Maagano mabaya ni maagano yote yanayoleta matokeo mabaya kwenye maisha. Kwa mfano, matokeo mabaya, agano lolote ambalo linaleta umaskini ni agano baya. Agano lolote linalokuzuia usisome, usizae, usiokoke, usimtumikie Mungu, usiolewe, usioe, ni agano.